Mhm.
Lakini kwa sisi tumejiandaa kushinda.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri tu mechi, tusubiri mchezo tuone.
Oh yeah.
Yeah.
Kikosi umekiona lakini cha kina King, cha kina Alikiba.
Cheki na? Ah, sichezi na kina Alikiba mimi.
Lakini umekiona kikosi chao?
Hapana, sijakiona.
Hujaona watu waliowasajili. Naona nyinyi kama mmejiweka nyinyi tu wenyewe, hamjachukua wachezaji wenyewe wenyewe.
Mpira ni ule ule, unaweza kusajili na ukapigwa bado.
Mm. Kwa hiyo una uhakika leo mtatoka ngapi ngapi?
Nimesajili watu lakini sasa ni kama ni surprise.
Mm. Ah, una watu wazito ila ni surprise.
Utawaona.
Leo mnatoka ngapi ngapi?
Sijaweka mbele.
Ngapi ngapi leo?
Tunashinda leo.
Mnashinda kwa ngapi?
Tunashinda goli nyingi.
Au haijalishi?
3-0.
Eh.
Hawafungi.
Uwanja huu umeuzoea lakini au mara ya kwanza leo?
Hawafungi. Ah, mimi sinafanya mazoezi hapo kila siku.
Mm. Kwa uwanja unajua technique zako mle ndani na nini. Unacheza namba ngapi kwani?
Nitamchapa.
Unacheza namba ngapi?
Forward.
Namba 4. Ah, forward.
Forward namba 9.
Ah, forward ni ngapi? Namba 9.
Mfungaji
Fundisho.
Mm.
Shaelekeza.
Sina uhakika la hedi kwa.
Okay, malengo yenu yapo vipi malengo? Sasa labda kuingia robo finali hadi finali.
Malengo ya kucheza kushiriki Samia Cup ni kushinda.
Mm.
Kuna malengo gani tofauti na kushinda ndugu yangu?
Mm.
Mechi ya kwanza mimi mlifungwa.
benchi la ufundi mkavunja lote, leo kuna benchi jipya Ally Kamwe ndo kocha.
Yule Ndaro yule, mimi nitakuja kumchapa yule siku moja, nitakuja kumpiga yule. Mimi niamka yeye nimekuta amepost vitu. Sio unajua yule ni mzee wa content. Lakini ni so funny, kwa hiyo haina shida, lakini kiukweli tumejipanga. Kikosi kweli kimebadilika kwa sababu pia nilisema pia mwanzoni kilichokuwa kimetuangusha ni
Kutokuwa serious hapo.
no, so no, hawezi ukawa unafanya wewe huwezi ukaingia kwenye Samia Cup afu ukawa haupo serious.
Mm.
Sisi mimi tulijichanganya tu kwenye swala la substitution.
Sasa nimemwona Mzize kwenye kocha ndio aseme neno,
Umenielewa? Mimi nashangaa ndugu yangu. Niache.
Mnamharibu mnamvuruga mchezaji wangu mapema.
kocha ndio aseme neno kocha bwana. Kocha.
Ni muda wa kwenda kuandaa timu. Twende tukaandae timu. Tutahojiana baadaye tukishamshona mtu.
Mbona ni Mzize kwenye kikosi hichi, kocha mpya amekuja na mambo mapya.
Sio tu Mzize, wengine ni mwaficha pale hawajapostiwa.
Okay.
Ndaro najua amenishtukiza jana usiku, akaniambia mechi ya leo akifungwa ametoka, kwa hiyo akahitaji tuongeze nguvu. Na nguvu kubwa ambayo alihitaji kwangu ni wachezaji.
Sahihi.
Nimeongeza wachezaji kweli na leo mtaona jitu tofauti kabisa. Tuna timu kweli leo.
Sasa
Na pia unaonekana una timu nyingi ambazo unazisupport hapa.
Timu ya kwanza ambayo nilikuwa naisupport ni timu ya Konde Jeshi. Alishika tupigane story, akataka wachezaji nikamletea kidogo. Lakini sasa rasmi nimeshapata kazi mwenyewe.
okay.
Kwa hiyo mimi na Harmonize tumeshamalizana, nipo kazini mwenyewe sasa na yeye namtakia la heri, tukutane mbele hapa.
Kabisa.
Mimi nafuzu hapa.
Na ikitokea mmekutana labda kitimu kati yako na Harmonize.
Wote wananijua kwenye haya mashindano. Wote ambao wanashiriki wananijua, hawaniwezi wa kujua mpira kwa mizengwe, kwa fitna, wote hawaniwezi.
Sawa sawa. Ally Kamwe, mpira unacheza pia, kwa nini ukaamua utumie mbinu za ukocha na sio mbinu za kimchezaji kuisaidia hii timu?
Kwa hiyo wanajua. Hapana, kwa sababu mechi ya kwanza hii timu ilifunga goli 4. Kwa maana yake tunajitahidi leo tulete wachezaji kweli. Mpira wa starehe ulikuwa raundi ya kwanza, sasa hivi ni mpira kweli.
Wewe unawapa sana content, wanakupa nini? Waambiwa wakupe hela. Abdu.
Hawa.